Tuwaweke polisi pembeni. Jamani, polisi tuwaweke pembeni. Polisi wameniokoa mimi Mbweni, nilikuwa na wanataka kufanya kitu kibaya pale Mbweni. Polisi hawa wametuokoa. Mimi nilikuwepo, tumepigwa mawe na watu wa chama hiki Mbweni. Polisi ndio waliokutuondoa kwenye eneo hili, na ni vijana wahuni tu, sijui wamevuta bangi au vitu kama hivyo. Tuweke polisi pembeni. Wamejitahidi kwa kiwango kikubwa, tunataka waendelee zaidi. Hawajafika kwenye kiwango tunakitaka, tunataka wafanye zaidi. Lakini ukisema Mnyeti, mkuu wa mkoa wa Manyara, kwanza ni mwana CCM, hilo la kwanza. Ana uhuru wa kushiriki kwenye uchaguzi huu, hilo liko bayana. Unajua mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani katika miongoni mwa vyama vile vya upinzani ametembea kwenye kata zote 43, wala si hatukulalamika. Hata kuna mawaziri wakuu wastaafu wametembea kwenye kata zote, karibu zote, sisi hatukulalamika. Sasa yule kijana mdogo tu wa kule Manyara watu wanamuonea majasho yanawatoka, moyo unakwenda mbio, ni kwa sababu kafanya kazi nzuri kule Arumeru, wananchi wanajua. Kama ambavyo tulifanya utafiti Hai, wananchi wamechoka na bwana yule. Sasa na kule wale wanamkubali yule kijana, amepiga kazi ya ukweli. Na kama watu wanabisha, wachukue kitu kimoja, waende Hai waulize, mara ya kwanza mbunge kafanya mkutano wa hadhara lini baada ya 2015? Alafu ulizeni hilo swali. Mimi nawaambieni leo, wewe unachaguliwa na wananchi, badala ya kukaa na wananchi wako ufanye mambo ya maendeleo, wewe unafanya mambo mengine, haiwezekani. Karibu pale.